Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimshukie yeye, ni furaha leo kuja kukutana sehemu kama hini, wakati kama hunu, kwa shughuli kama hini. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukutamanisha hapa kwenye nyumba yake, atukutamanishe kwenye pepo yake. Maana hakuna mkutano wowote ila baada ya ule mkutano kuna kuepukana, lakini baada ya kuepukana kuna natija ya ule mkutano. Ima natija yake iwe ule mkutano utawatia peponi, Mwenyezi Mungu atujalie kwenye mikutano kama hiyo, au natija ya mkutano kama ule iwe mwenye kututia motoni, nasallallahu salama wa afya, Mwenyezi Mungu atuepushe na mikutano kama hiyo. Kadhalika hii ni fursa kubwa kukutana kwenye sehemu kama hini. Tumuombeni Mwenyezi Mungu. Kila mmoja ana shida zake, kila mmoja ana haja zake, kila mmoja ana matlaba yake. Tumuombeni haja zetu, shida zetu zitakavyokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kitu chochote. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wagonjwa wengi wametuhusia wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna deni na mtu, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoachana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Na wale ambao kwamba ilikuwa ni sababu leo kuja kukutamana na nyinyi sehemu kama hini, Mwenyezi Mungu na wao awapambie mambo yao, awakutamanishe na vipenzi zao. Mwenyezi Mungu awahifadhi wao, awahifadhie na mali yao, na sote atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Kama namna tunavyojua, tuko katika masiku matukufu, nayo ni masiku ya siku 10 za mfungo tatu. Hizi ni siku tukufu sana, na ikiwa hizi siku ni tukufu, bila shaka na juma la katika hizi siku ndio juma tukufu. Ikiwa wanavyuoni wanatuambia kwamba masiku haya 10 ni bora kuliko yale masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani, haya masiku 10 ni bora kushinda yale masiku 10 ya mwisho wa Ramadhani. Maana yake na juma la hili ni bora kuliko lile juma la mwisho la Ramadhani. Kwa hiyo suala, siku haiwi bora hivi kwamba leo siku bora basi. Siku huwa bora kwa matendo bora utakao kuyafanya katika yale siku. Kwa maana ukifanya matendo bora siku kama ya leo, umefanya jambo bora katika siku bora.
Na yatakiwa mwenye akili atafute lile bora zaidi alifanye katika siku ambayo kwamba ni bora zaidi. Sasa maskini yuasikitisha yule ambaye kwamba ataipata, ataifikia siku bora alafu afanye matendo ambayo kwamba si bora. Subhanallah. Sijui huyu tumuhesabu vipi, sijui huyu tumweke kwenye fungu gani, sijui huyu tumweke kwenye stage gani. Wewe uko kwenye siku bora, hukufanya matendo ambayo ni bora zaidi, hukuyafanya bora, hukuyafanya, umekwenda kuyafanya matendo ambayo kwamba, vitendo ambavyo kwamba ni vibaya. Haje siku bora zaidi uende ukafanye kitendo kibaya zaidi cha kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, cha kugombana, cha kukatana, cha kunyang'anyana, cha kudhulumiana. Subhanallah, sijui wewe uitwe ni mwanadamu aina gani. Kwa kuwa Ijumaa ya masiku haya 10 ndio inakuwa Ijumaa bora hasa, kwa kuwa ndiye Ijumaa pekee yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuftahi Maka kwa miaka 13 alokaa Madina, miaka 10 alokaa Madina, miaka 10 aloikaa Madina, mwaka mmoja tu akaenda hija. Mwaka mmoja tu akaenda hija katika masiku kama haya. Ukaswadifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa anaelewa roho kukutana ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, walau tawaadtum lakhtalaftum fil mi'ad. Pengine lao tungekuwa tumeagana bwana tutakutane mahala fulani, pengine ingewezekana, lakini liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Mungu ashapanga tuje tukutane, tufanya nini? Lakini je, ndivyo itakavyokuwa kila saa mkikutana? Hujui la Mungu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa alikuwa akipewa ishara ya mfumo wa maisha yake, wewe utaishi vipi, na kwa kuwa hajawahi kuhiji, hiyo ndio hija yake ya kwanza baada ya kugura kutoka Maka. Maka alihiji hija nyingi, kila mwaka alikwenda kuhiji, lakini miaka 10 alokuwa ndani ya Madina hakuwahi kuhiji, ikawa hija ndiyo hii ya kwanza. Watu wakapata habari kwamba Mtume mwaka huu kaazimia kuhiji, kila mmoja nataka kuhiji na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wakaja wengi sana, maelfu kwa maelfu, wapate hija ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akajalia wakati kama hunu ndio ikawa ni wakati muhimu sana, namna gani ataweza kuituma message. Message yenyewe ataweza kugusia ruusu aklam, vichwa vya habari ya mambo ambayo kwamba yatamfaa Muislamu katika mfumo wa maisha yake baada ya kuondoka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tuna matatizo mengi, tukiangalia sababu ya msingi ni kutokwenda na mfumo tuliowekewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tukija kuchambua hii khutba tutakuta kwamba yale yale yanayotutatiza sisi yalikiwatatiza wenzetu kabla hawajaelezewa suluhisho na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yale yale yanayotukumba sisi ndiyo yaliwakumba walioko kabla yetu sisi waliomuwahi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wao wakapata mwalimu akaweza kuwaeleza na wakaweza kuyafuata na wakaweza kusuluhisha lile tatizo. Kwa nini iwe ni suluhisho? Kwa sababu Mtume hazungumzi sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kufikiria Kama yeye. La, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tatizo tunalisababisha sisi wanadamu kwenda kinyume na mfumo aliotupangia Mungu. Suluhisho ni kurudi katika mfumo aloutaka Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Hakuna mfumo wote tumewekewa na Mwenyezi Mungu ukawa ni mbaya kwetu sisi, na hakuna yoyote atakayekwenda kinyume na mfumo aliowekewa na Mwenyezi Mungu akapata maisha yalokuwa mazuri. Waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, nimechukua ahadi mimi, yoyote atakayekwenda kinyume na mfumo wangu, maelezo yangu, mpangilio wangu, huyo namwahidi atapata maisha yenye dhiki. Maisha ya dhiki si kukaa shamba. Maisha ya dhiki si kukaa kwenye nyumba ina mbu. Maisha ya dhiki si kukaa kwenye nyumba haina mfereji. La, maisha ya dhiki ni kuwa wewe unacho na bado wajiona huna. Maisha ya dhiki ni kuogopa dhiki. Maisha ya dhiki ni kuogopa dhiki. Hapa kuna watu na hakika hapa msikitini wamekuja kuswali Ijumaa na hawajui wakitoka watakwenda kula nini, lakini wanajua nikitoka Mungu atanipa mpango wa kuweza kufanya nini, kwenda kula. Lakini kuna mtu anazo lakini yaogopa, sijui tena mambo yangu atakwenda vipi, sijui 2022, sijui baada ya hii corona lao ikatokea jingine. Kuna mwingine hata habari yeye hana. Shauri zenu nyipangeni, corona sijui nini sijui nini, mimi hata habari sina. Mimi muhimu niangalie asubuhi nimekula nini, mchana nitakula nini, usiku nitakula nini, kwisha. Lao sipomwamsha haamki. Lakini kuna mwingine haamshwi yeye, hoinuka kwa uoga alionao. Haamshwi yeye, lakini ameona yeye. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Mwenyezi Mungu asema kila ukelele ukipigwa ona tumekusudiwa mimi, mmekusudiwa mimi. Jambo lolote ukilisema yaona ni yeye, apigilizwa yeye. Haya ndo maisha ya dhiki. Lakini wewe waweza kuelezewa, bana, uchumi umekuwa mbaya, sijui nini umekuwa mbaya, sijui nini, ukasema kwani hii riziki tunaoitengeneza sisi anaoitengeneza Mungu? Huu uchumi umekuwa mbaya kwetu kwa Mungu? Ikiwa kwetu kwa Mungu si mbaya, yeye ndo amedhamini, basi ya nini kwa mimi niwe na wasiwasi uchumi mbaya, uchumi mbaya? Mimi ni muhimu nijiangalie ibada yangu nzuri au mbaya. Ibada ikiwa nzuri khalas, uchumi na uwe utakavyokuwa. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, Mungu ashatokuwa dhamana. Leo mwanadamu walillahi almathalul ala, aje gavana amwambie bwana, kuanzia leo wewe utakuwa kula yako sijui nini yako juu yangu mimi. Yule mwanadamu ataona furaha, aseme basi mimi sina tena, kila kwenye kijiwe, kila baraza saa 10 wapa habari, bwana, watoto wangu bwana wamedhaminiwa na gavana bwana, tusomeshwa na serikali bwana, mimi sina neno. Umedhaminiwa na serikali, yeye hana neno. Wewe umedhaminiwa na Allah, bado babaika. Leo umeona wale watoto wadogo, mtoto yote pale mdogo ukimuuliza ukamwambia, we babako aweza kufanya nini? Akamwambia babangu aweza kununulia. Babako aweza kununulia ndege? Atakwambia eh. Pengine babake ndege pia haijui nini, lakini ukimuuliza yule mtoto atakwambia babangu aweza kununulia. Babako aweza kununulia helikopta? Babangu aweza. Babako aweza kununulia gari? Baba hata baskili hana. Lakini yule mtoto imani yake kwa babake ina nguvu. Waambiwe wewe, ikiwa mtoto hababaiki ana baba, wewe kwa nini ubabaike na una Allah? Yule hababaiki. Hujasikia mtoto akamwona ulia, na nini? Sijui baba ataniletea bofulo, aniletea. Hataki kujua, lake nikucheza tu, ajua baba yuko. Si ndio watoto? Ni mshawahi kuona watoto wamekaa maskini hawana raha nini? Hatujui mababa zetu watakuja na chakula hawaji. Sisi letu nkucheza, sisi tunajua madamu baba huko atafanya nini? Taleta tu. Kutoka wapi umeambiwa? Madamu baba yuko mimi khalas, kila kitu kiko. Sasa mtoto mdogo atushinda sisi imani. Mtoto hababaiki kwa ajili ya baba. Mimi na wewe kwa nini tubabaike? Tuna na Allah. Ukiona wewe wababaika, jua bado imani yako dhaifu kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Katika Hijjatul Wadaa imepewa jina Hijjatul Wadaa, yani hija ya kuaga. Ni kama hija hii ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiwaaga watu kwa kuambia, haya jamanini, haya baada ya hapa mimi na nyinyi hatutokutana tena. Kwa yale maelezo alikielezea, hakuambia mimi sikutamani na nyinyi direct, lakini maelezo aliyokuwa akielezea walofahamu ndo wakasema, kumbe alikituaga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Khutba kama hini ilitolewa mwezi 9 wa mfungo tatu, siku ile ya Arafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alihutubu hutuba nne. Hutuba ya kwanza ilikuwa mwezi 8 kupambaukia 9, Lailatu Tarwiya, ilikuwa Minahin. Hutuba ya pili ndio hutuba hii ilikuwa mwezi 9, siku watu wamesimama Arafa, tena kwenye jabali Arafa ambao linajulikana Jabalur Rahma. Hutuba ya tatu ni hutuba ya siku ya Idi. Hutuba ya nne ni hutuba ya siku za ayamu tashriq. Hizi zote hutolewa kule kule baina Mina na Arafa, Mina Arafa, Mina Arafa, hapo hapo. Hata ile hutuba ya siku ya Idi ilikuwa si hutuba kwamba ni swala ya Idi, hawakuwa kamwe kuswali swala ya Idi, walikuwa kwenye shughuli wao nyingine. Siku ukenda hija, ukiwa umekwenda hija, hata Idi huitambui wewe. Leo jamaa ndo Idi. Kisha watu sisi huita Idi ya mahujaji. Wao wenyewe mahujaji hata habari hawana kama leo ni Idi. Manake wewe utatoka Mina uje Muzdalifa, wewe utatoka Arafa uje Muzdalifa, uende zako Mina ukafanye mambo haya mawili, ukatupe mawe, ukanyoe. Kama na kuchinja utachinja, hatuchinji kule kuchinja sisi huchinjiwa, wewe utatoa senti utachinjiwa. Lakini zamani ilikuwa kila mtu huchinja mwenyewe. Ukimaliza sasa huwa ni ile siku ya Idi, na haya mambo yafanya ile wakati wa kuswali Idi. Wewe ndio ukatafute kichinjo, wewe ndio ukatafute mwenye kunyoa, wewe ndio ukatupe mawe. Time hiyo iwaya ya kuswali Idi wewe, basi Idi hukupita hivyo hivyo. Jamaa leo walikuwa kwenye Idi, jamaa walikuwa kwenye Idi, lakini wewe uko kwenye hija. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwaka wa 10 baada ya kugura tarehe 9, ambayo ni sunna siku ile tufungeni. Ni sunna hizi siku zote 9 tufunge, lakini angalau ukikosa basi ile siku ya Arafa. Wengine utaniuliza itakuwa lini? Tegemea wewe mwezi umeuona lini. Sisi tulianza Jumatatu kufunga. Kwa hiyo Arafa itakuwa Jumanne. Arafa mwezi 9 wa mfungo tatu. Sisi kuna wengine walianza Jumapili. Arafa kwao itakuwa Jumatatu. Ukitaka funga Jumatatu, ukitaka funga Jumanne. Ikiwa wewe kwako ni Jumatatu, umeona kwamba Jumatatu ndio itakuwa Arafa, maana Jumanne kwako itakuwa ni Idi. Lakini la, ikiwa kwako ni Jumanne, Jumatatu utafunga kwamba wale ambao wao leo mwezi 9, wewe wafunga mwezi 8. Jumanne si Idi, wewe Jumanne ndio Arafa yako. Wewe Idi itakuwa kwako lini? Jumatano. Na haya masala hayana vita. Wewe umeona wataka kuswali Idi Jumanne, swali, una haraka nayo, ona asubiri mwanzo tuangalie wataka kuswali watamaliza vipi. Kisha uswali Jumatano, ahlan wa sahlan. Dini ni nyepesi, dini haina uzito. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani, la ikraha fi dini, hakuna kulazimishana hata katika kuingia kwenye dini. Usimlazimishe mtu. Je, katika kuswali Idi? Lazima. Nakwambia lazima nani? Hata huko kuswali wewe, mtu hataki kuswali, umeambia mlazimishe? Mpige mboko. Mtu hataki kuja kuswali Ijumaa, la ikraha. Ijumaa lazima si lazima? Idi si sunna? Hoyo bwana Idi, sunna si sunna? Bwana Idi sunna. Bwana Juma Lazima au sunna? Juma lazima sunna? Lazima. Bwana Juma ana nguvu kushinda Bwana Idi. Lakini mtu hataki, hamtaki Bwana Juma. Amesema la, mwate. Kwani mwenye kutia peponi watu na kutia motoni ni nani? Si ndio wao lazimisha Juma? Mwate, tunapambana naye. Una haja wewe. Huyo hataki kuswali. Shikeni, mwateni, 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 atarudi kwangu. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina, watarudi kwangu, hana budi. Kama wewe kile kitoto chako kidogo umekiona ukojoa, wewe ndo hapa kimekimbia, utakifukuza? Unaonekana mbio fukuza na mtoto. Mwate tu. Ikifika magharibi atafanya nini? Atakuja mwenyewe nyumbani. Basi tampata uzuri. Kinaonekana mbio. Una nini? Amekojoa kwa kusimama. Sasa si mwate atarudi. Mtu mzima wewe, mapumzi. Utajiangusha bure, yani utakwambia wewe na wewe kwa huna akili, kwa kama kuku. Ndio akiona peleka na mbio. Mwe muite. Ndio hataki mwate ende, atakwenda ende ende, mwisho atafanya nini? Atarudi. Kwa hiyo siku ya Arafa ngalau usikose funga, ni muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Mwenyezi Mungu an yukaffira sanata almadhiya wal atiya, afungaye ile tarehe 9 afutiwe madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Imam Shafi asema ni dalili kwamba wewe utaishi tena mwaka mmoja. Haya, kama hutaki kufa, ofa hiyo. Maana haina maana Mtume kusema utafutiwa madhambi ya mwaka ujao na wewe kiwa hutoishi. Maana utafutiwa mwaka ujao kwamba wewe utafanya nini? Utaishi. Kwa hiyo ukifunga, wengi nafikiri watafunga hata kama hawezi. Atafunga si kwa ajili sunna, kwa ajili apate asife, aishi. Ala kulli hal, funga kwamba Mtume mwako Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaka tufunge siku kama hii. Sehemu ambayo kwamba hii hutuba Mtume sallallahu alaihi wasallam alihutubia ilikuwa ni mahala katika uwanja wa Arafa. Arafa ni uwanja, na hunu Arafa wanazuoni wamekhtalifiana kwa nini ukaitwa Arafa. Wengine wasema kwamba walijuana katika uwanja kama hunu babetu Adam na mametu Hawa, walijuana katika uwanja huu baada ya kutoka peponi. Walipotolewa peponi wakaja ardhini, kila mmoja aliteremka mahala pake, wakawa utafutana sasa, utafutana, kila mmoja humtafuta mwenzake mpaka Arafa. Ni wewe Hawa mpenzi wangu, ni wewe Adam mume wangu. Wakajuana hapo. Wengine wasema la, kumeitwa Arafa kwa sababu ni sehemu mja yuenda kujitambulisha kwa Mola wake. Kila mmoja yuenda akajitambulisha kwa Mola wake, ya Rabb, mimi ni yule mja wako nilofanya madhambi siku zote, nilokuwa sifanyi mema saa zote, nina upungufu wa kila aina, nina majongo kila sehemu. Ya Rabbi, nimekuja kwako ya Rabbi, nataka unifutie dhambi zangu, unipe istikama katika dini yangu, ujitambulishe unyonge wako ulionao kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kaambiwa ni siku yataarafu nnasu ila rabbihim, watu wanajitambulisha kwa Mola wao. Na ndio tukaambiwa kwamba hakuna dhambi mbaya kama wewe uweko Arafa kisha ufikiri ikupitia katika fikra yako, lakini mimi Mungu kweli kanisamehe. Ha? Maanake siku hiyo ndio siku ambayo shetani anaonekana mnyonge, dhaifu, yani hana raha, ni siku ya Arafa. Akiulizwa kwa nini, asema nimefanya kazi miaka 60 mimi humpoteza huyu. Leo siku moja tu Mungu amemsamehe madhambi yote ya miaka 60. Si kazi ya bure hiyo? Sasa wewe ulime shamba, miti imekuwa mikubwa, kisha usikie umeambiwa bulldozer limekuwa vunda vunda miti. Kazi yangu yote niloifanya hii imekuwa haina maana yote. Ambiwa hii ardhi ni ya serikali. Na siku zote hiyo serikali iko wapi? Haina mbi.
Hii miti haikuwa yenyewe, nimeikuza kwa tabu zote, kwa dharubu zote, miembe, minazi, mibibo, mikorosho, sijui nini nini nini. Kisha kuletwa bulldozer kwa mara moja likavunja. Utajihisi vipi? Waweza kama hukushukua, kama hukufa angalau kwa uchache wazimu. Wazimu muonekano mvaa nguo za kike pia sahali, waweza kutoka tupu nini? Kwa sababu waona umefanya kazi ya bure. Sasa Ibilisi, wale wakorofi wote wakisimama Arafa siku hiyo, Mungu ambia haya, leo ngoma ianze upya upya, hakuna mwenye tena dhambi. Zile dhambi zote, ule ukorofi wote alikiufanya, yale maasi yote, yani Mungu amemfutia yote, hana hata kama amezaliwa upya. Kuna mtu azaliwa na madhambi? Huko azaliwa na madhambi? Hakuna. Hata kama mwana haramu hana madhambi yeye. Madhambi alionao ni ule baba na mama waliofanya yale, lakini yeye hana madhambi. Sasa na wewe siku ile Arafa ukisimama, waja fresh mpya, kama ndio waanza kuzaliwa. Sasa haifai kufikiria mimi nimesimama Arafa na sikufutiwa dhambi zangu. Kwa hiyo khutba ilitolewa Arafa, na sehemu ambayo kwamba aloitoa katika hiyo Arafa. Arafa ni sehemu kubwa, Arafa ni uwanja mkubwa sana. Yaani waweza kule mwanzo wa barabara mpaka ufike Shimoni, ule mwanzo pale kuingia ndani mpaka ufike Shimoni. Na Mtume swalla sallam alisema waqaftu hahuna wa Arafa kulluha mawqif, mimi nimesimama hapa, lakini sehemu yoyote ukisimama sawa, haina neno. Mimi nimesimama hapa tu. Alisimama mahala ambako sana kwajulikana Jabalur Rahma. Kuna jabali ambao watu wengine wakenda hawana budi, lazima watakaoenda wakapande, dharubu, shida. We pale umepapata keti, siku ile ni muhimu, siku ya kujishughulisha na ibada. Hutuba kama hini ilizungumzia, ilikusanya ahamu maalimi alhadhara, mambo muhimu ambayo kwamba ni ya kuleta maendeleo kwa jamii, na ilikusanya nguzo muhimu za Uislamu au vichwa vya habari muhimu katika Uislamu. Khutba kama hini ilizungumzia mambo ambayo kwamba ni ya kheri kwetu sisi hapa duniani na ni ya kheri kwetu sisi kesho akhera. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliifungua khutba kama hini kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kawaida yake akimhimidi na kumsifu na kuhusia ummati wake kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya kheri, na akaelezea kwamba ajali yake, yani kifo chake kimekurubia, yuko karibu kufariki. Vipi watu washikane, vipi watu wasaidiane, vipi watu wapendane, ambao insha Allah Taala nitakuletea baadhi ya zifungu ambazo kwamba Mtume swalla sallam alivizungumzia na vilikuwa vina umuhimu gani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuanza hutuba yake baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu, aliyeonesha umuhimu wa hatari ya mambo matatu. Baada ya kuwauliza watu, na hii ni uslubi mzuri kwa mzungumzaji kutaka kufahamu watu wako sehemu gani, watu wako kwenye mazingira gani. Ndugu zangu, kuna watu hapa mpaka sasa hawajajielewa wako wapi, wamekuja tu basi. Manake pangine mambo yake hayamwe kuendea uzuri, amekwenda baharini amerudi, ndivyo sivyo, basi mevaa kanzu basi metoka tu, lakini mpaka sasa hajielewi, bado uko baharini au uko msikitini, bado uko shambani Au mekwenda shamba mwenyewe ameona yote atapambana na maembe, kenda pengine tumbiri ameala yote. Sasa amekuwa yani. Sasa kitu cha kwanza, kitu katika kitu muhimu kwa mzungumzaji ni kuwafanya wale watu wajielewe wako kwenye mazingira gani, wajue wako kwenye jambo gani. Mtume swalla sallam akawauliza, ayu yaumin hadha, hii ni siku gani? Masahaba akashangaa, kwani leo si siku fulani? Wakanyamaza. Yani suala la tushangaza, yani mimi nije niulize, jamani, ni leo siku gani leo? Leo ustadhi, shekhe au mwalimu au rafiki, leo si Ijumaa? Mbona huyu atuuliza hivi sasa, huyu vipi? Au leo imebadilishwa tena, si Ijumaa tena? Sasa maswahaba washindwa hata kujibu, ona suala jipya. Mtume swalla sallam akamwambia, hii siku si katika yaumul haram, si katika yaum, siku katika siku takatifu. Maswahaba akamwambia naam, ndiyo ya Rasulullah. Mtume waulize tena suala, ayu baladin hadha, si tuko mji gani? Tuko Maka. Hapa kunaitwa wapi hapa? Hapa jina Mwambao. Hapa tujalie mimi kwetu ni wapi? Hapa. Hapa mbapi? Mbona hamjibu? Hapa Mwambao. Mimi ni mtu wa Mwambao. Kisha niwaulize, jamani, tuko wapi sisi? Hapa ni wapi? Vipi huyu bwana? Si hapa kwenu wewe Mwambao, anajua hapa kwamba kwaitwa Mwambao. Mtashangaa bila shaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaliwa Maka, yuko Maka, auliza watu, tuko huu mji ni mji gani? Amekuwa haujui tena huyu, malaria imempanda kitwani. Sasa lakini maswahaba hawana haraka kujibu, wakaona labda kuanzia leo huu mji utakupewa jina jipya, wakabidi wanyamaze. Sio saa nyingine ukiulizwa wewe haraka haraka tu utakosa maana. Saa nyingine kule kunyamaza ndio kwaleta natija, sio subiri. Kuna masala mengine kunyamaza ndio kupata jibu muafaka. Mtume swalla sallam akawauliza, alaysa albaladu baladul haram, huu mji si waitwa baladul haram? Qalu bala ya Rasulullah, ndiyo. Swala la tatu, ayu shahrin hadha, si tuko mwezi gani? Huu si mwezi wa Hija, utuuliza mwezi gani? Masahaba akasema pengine utakubadilishwa upewe jina jingine hunu mwezi. Akawauliza, alaysa hadha shahru shahrul haram, huu si mwezi mtakatifu? Akamwambia ndiyo ya Rasulullah. Sasa wakapata siku takatifu, mwezi mtakatifu, mji mtakatifu. Maana haram yani umetukuzwa sehemu yenyewe. Kuna mambo ambayo kwamba ni haramu sehemu nyingine waruhusiwa kuyafanya, lakini hapa ni haramu, na mambo yenyewe sehemu nyingine yafaa kuyafanya. Mji, ukisikia mji huu waitwa mji wa haram, mwezi haram, siku haram, ni maana kuna mambo ni haramu hapo, lakini kwenye sehemu nyingine si haramu. Kuna mambo ni haramu mwezi hunu, lakini sehemu nyingine, miezi mingine si haramu. Mtume swalla sallam sasa akataka kuambia, ala inna dimaakum, jueni nyinyi hakika damu yenu, damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radhakum, na cheo chenu, haramun, ni haramu mtu kuweza kumtoa mwenzake damu, ni haramu mtu kumtukulia mwenzake mali, ni haramu mtu kumvundia mwenzake heshima. Ka hurmati yaumikum hadha, kama uharamu wa siku yenu ya leo, fi baladikum hadha, kama uharamu katika mji wenu kama hunu, fi shahrikum hadha, kama hu mwezi ni mwezi mtukufu, basi ikiwa siku ni tukufu na mji ni mtukufu na mwezi ni mtukufu, basi jueni damu zenu ni takatifu, haifai mtu kuitoa damu ya mwenzake bila sababu ya kisharia.
Haifai mtu kuyataaradhi, kuyaingilia, kuyachukua mali ya mwenzake bila sababu ya kisharia. Haifai mtu kumvundia mwenzake cheo chake bila ya sababu ya kisharia. Na angalia, ameanza la kwanza kuonesha umuhimu wake. Kitu cha kwanza damu. Kwanza ameanza. Ilikuwa weza tu kusema mali, cheo, damu. Lakini naanza mimi sizungumzi hivi hivi. Wajua mimi naweza kuja kukwambia, nikwambia bwana sikiliza, kesho tutakuwa na safari, tutaenda mahala, tutakwenda Wasini, tuende Shimoni, tuende, nikakutajia miji kama mitano. Haimaanishi mwanzo tutaanza, sijakwambia mpaka nikwambie. Tuko? Mimi naweza kukwambia bwana kesho tutakwenda Mombasa, Malindi, tutakwenda Mombasa, Kilifi, Voi, sijui Malindi, Lamu. Mimi nimekutajia miji mitano, lakini tutaanza wapi? Hata kama mimi nimeanza Mombasa, pengine tutakuja na helicopter hapa mwanzo tuende Lamu, takiani we. Lakini Mwenyezi Mungu na Mtume akitaja kitu mwanzo huwa kuna maana yake. Ukisikia haifai kufanya kitu fulani na fulani na fulani na fulani, jua litajalo mwanzo huwa ni baya zaidi. Umeona? Angalia mathalan Qur'an utanena innamal khamru wal maisiru. Umeona mwanzo tembo, kisha kamari. Tembo ni baya kushinda kamari. Tembo ni baya kushinda kamari. Sasa hapa Mtume swalla sallam atuambia jueni damu. Hakuna kitu kibaya kwa Muislamu kama kuchezea damu ya mwenzake. Kuchezea damu ya mwenzako ni kitu kibaya sana, na hatujapewa nafasi katika Uislamu mtu kuchezea damu ya mwenzake, bali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema almuslimu fi fushatin, Muislamu uko kwenye nafasi ya kuweza kufanya kosa akaomba msamaha, ma lam yusib dama mri'in muslim, maadamu hajamwaga damu ya Muislamu. Yani kama kwa maana wewe unayo nafasi ya kukosea na ukaomba msamaha, ukosee uombe msamaha, ukosee uombe msamaha, ila ukimwaga damu ya Muislamu khalas, ushajibana, hakuna nafasi ya kuomba msamaha. Ukishakumwaga damu ya mwenzako, tahadhari, hasira zisikujie, mipiga yeye panga, Usijifurahishe leo nafsi. Ushajibana, ushajiweka kwenye mtego, ushajiweka kwenye sehemu ambayo kwamba ni finyo sana, we mwenyewe umejifinyia. Jambo lolote ila kumwaga damu haifai, kumwaga damu haifai. Mtume swalla sallam asema ala inna dimaakum, damu zenu. Cha pili, wa amwalakum, mali. Fai kuchukua mali ya mwenzako, haifai. Mtume swalla sallam asema asichukue mmoja wenu mali ya mwenzake illa an tibi nafsin, mwenyewe amekupa kwa kufurahia. Maanake saa ingine waweza kuchukua kitu, umempita wewe, umemwona mtu na mwenyewe amebeba madafu, shemeji, salamu alaikum, si unigaie dafu moja? Aona, wajua mko na watu wengi, ataona haya. Lakini ungekuwa wewe na yeye angekupa ya watu bwana haya. Lakini sasa uko na watu, kuna neno shemeji, njoo angalia tu, chukua tu bwana, madafu yako. Lakini ukiondoka, punguzie hesabu bwana, madafu mwenyewe mmeangua kwa hesabu bwana, nitapelekea watu sasa, nregesha tena mnazini. Umeona? Al-akhdhu bil haya kal akhdhi bisayf, kuchukua kitu kwa haya, yani mtu amekupa kwa kuona haya, si kwa kutaka kwake. Unajua unaweza kumwomba mtu sehemu ukajua kwamba huyu lao ingekuwa mimi na yeye hangenipa, lakini kaona haya mbele za watu hapa. Maana kuna watu mbele za watu, oh, wanatoa. Amwambie mzee bwana, tuna mchango bwana, hebu angalia angalia mfukoni. Mzee ataona haya, lakini lao hungemtaja huyo angeinuka hata hataki kujua shauri zenu.
Sasa hii waambiwa ni kama umemshikia mtu upanga. Kwa hiyo chochote utakachokikichukua kwa mwenzako. Umeona mvuvi anatoka baharini na samaki wake. Shemeji, habari bwana. Shemeji, leo niachie mimi kitoweo bwana. Na wewe uko na watu mfuatana. Unaona shemeji wageni hawa. Ah, ndio bwana kaona haya bwana. Mwenye samaki pengine ameshampigia mke wake simu. Haya, weka mafuta tayari manake na nishawatengeza. Kumbe umemtengezea mwenzako. Amekupa wewe ndio kuwapika huku yeye ula. Watu wengine bwana sijui ameumbwa vipi vipi bwana. Utakuna na degi sasa. Ndio ukale samaki muumo na matumbo nyote nyumbani. Sasa Mtume swalla sallam atukataza mambo kama haya. Umeona? Kwa sababu ataka kitu kikichukua ukichukue sisi Waswahili kwambiaje, kwa roho safi. Roho safi ni vipi? Mpate mtu wewe na yeye, shemeji hebu njoo. Hawa samaki ushapeleka ripoti nyumbani? Nini? Mmetokewa na dharura na wageni. Kama umepeleka, usimvunje dada shemeji yangu, lakini kama hujapeleka na kuomba, sitaki hawa watu wajue, na kama umekubali nipelekea wewe, wasijue kama mimi nimekuomba hawa samaki bwa. Na ukiona huko njiani usiwapeleke, uwachukue wewe pia, bila kulazimishana shemeji. Sasa wageni wamenijia ghafula, waache wageni leo wale bila kitoweo, si wametaka wenyewe, wangeleta taarifa kwa surprise, na wewe utapata surprise kwenye sahani. Si yeye amekujia surprise, na wewe mpe surprise kwenye sahani, wali bila kitoweo. Mwambie surprise leo ni hiyo. Lete habari karangizie hapa. Tujiejie tu hivi hivi, kwani ulisikia hapa kuna mafriza watu wameweka vitoweo ndani? Kwa hiyo jamanini, Mtume swalla sallam atahadharisha na mali ya watu. Hatari. Hatari. Mali hata kama ni shilingi, hutoingia peponi, itakuzuilia mpaka uilipe. Na ubaya, kesho hakuna tena kulipana kwa shilingi. Kesho ni mema yako yachukuliwe mwenyewe. Miskini ulikuwa ukimtaja Mungu sana, mema yamekwenda kwa yule. Ulikiswali sana, yule ulomchukulia pesa zake, ulomchukulia mali yake, yule ulikuwa ukimwangulia madafu yake, yule ambaye ulikuwa ukimwangulia maembe yake, yule alikuwa ukimchukulia samaki wake. Wewe umepewa dau ukavue huko, ukija hatukupata kitu, kumbe umepata. Unaona hukupata? Hukupata kitu, hata ukiswali hutopata kitu. Wewe ukiswali, si siku hizi kuna hii mitandao, kuna sijui Fuliza, sijui kuna na nyingine anguloye okoa okoa jahazi, kumbe uzidi kuizamisha wewe. Ukitia pesa tu yenyewe yakata, si ndio? Si ndio? Wewe ukiokoa jahazi kisha uende ukatie pesa, ufanya nini leo okoa? Huizamisha zile credit yote, si ndio? Basi ndio namna hiyo. Kwa hii kwa binadamu ni mfano Mungu atuonesha. Wewe mwenyewe waswali, kumbe ile swala yote credit yake enda kwa nani? Kwa yule aliyomdhulumu, kwa yule aliyomsengenya. Subhanallah. Na tuko wengi, hata niwaambie na ubaya ulioko siku hizi. Subhanallah. Haswa sisi Waislamu miskini, usikitisha sana. Hii hadithi Mtume ametutahadharisha mambo mangapi? Ya kwanza nini? Damu. Ya pili mali. Ya tatu cheo, kusengenya watu. Leo maradhi tulionayo jamanini, sisi Waislamu kusengenya maplayer. Silipendi lile limepata goli, limepata bao yeye na goli tu alikufunga libaya, tamani life. Kwani wewe amekwambia kuchezea wewe? Wewe humpi hata embe likianguka hapo ukamwambia shika rafiki yangu. Sasa wewe uketizie kumsengenya yeye tu. Yeye si Muislamu, lakini wampunguzia yeye moto. Ule moto alikuwa amewekewa yeye volti 10, moja yaja kwako. Haikuhusu be wala tewe, ukitizie kuwasengenya wao tu. Ni udhi bwana, kocha yule ni udhi. Kwani ule kocha wewe umlipao wewe? Wewe nena mtu wako wa shamba akikuudhi, nena mtu wako wa pwani. Mtu akuhusu be wala tewe, ni udhi, simpendi, liangalie sura yenyewe ukimwangalia kama nguruwe. La haula wala. Tuko wengi. Tuko wengi. Na wengine utakuta watu wazima basi. Mwisho mwisho wa umri wake baada ya kuketi yeye kutaja mema ya uketizewa haya mipira kuhusu nini mtu mzima. Wewe ukaambiwa ndio wewe uteze, utaweza?
Ndio wewe kocha utaweza? Jipatie madhambi bure. Jamani, mtu hapati dhambi za bure. Ngalau umefanya jambo, hawe ukitizie tu fulani simpendi, hatezeshi uzuri, afadhali kocha tuliokuwa naye jibaya, pengine umtukane, umlani, la haula wala quwwata illa billah. Hatari. Kwa hiyo hii mifano ya kinafuliza sijui nini, okoa jahazi, zamisha jahazi, nyingine nini, zitajeni, msiogope, tajeni. Na ipi tena? Mshwari. Si shwari, kaskazi nini, kuna shwari? Hakuna shwari. Subhanallah. Kwa hiyo hivi vitu vitatu ni hatari. Damu usisababishe wewe na subhanallah, angalia katika damu, Mtume swalla sallam asema huandikiwa dhambi za kuwa ameua. Sikiza kwa makini. Lau kutila ibn adama fil maghrib, yani sisi tuko mashariki, sisi tuishi wapi? Mashariki, si ndio? Mtu anayeishi magharibi akauawa kwa dhulma, wewe uko huku mashariki ukanena stahili, na wewe utaandikiwa umo. Hukumwambia wenda kauwe, lakini tu ukajua ameuawa dhulma, wewe ukasemaje? Stahili naye afe kimbelembele mno. Ha, na wewe umo, na wewe wapata dhambi za kuwa wewe umefanya nini? Umeshirikiana katika kumuua. Haje utoe link useme fulani malizeni tena, utanifurahisha nyinyi. Subhanallah. Wewe ukwenda, lakini ulisema uq, wao wakamaliza harufu mbili, uqtul, uqtul, harufu ni nne, alifu, kafu, te, lamu. Wewe umesema mbili, uq, wao wakafanya tul, nusu yako nusu. Alouwa yeye, lakini wewe na wewe umemwambia maliza yeye, basi na wewe umo. Dhambi sawa sawa. Waman qatala mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu. Subhanallah. Ungie motoni, si tu kuingia motoni, una hasira za Mungu, una laana ya Mungu. Hewe mwanadamu gani wewe? Mungu amekukasirikia, Mungu amekulani kwa kuua mwenzako. Jitahidi usishirikiane katika masala ya kuua, mahma kallafati thaman, hata kwa thamani gani usikubali kutoa roho mwenzako, usikubali. Kadhalika mali, jitahidi usiwe na dhulma ya mali ya mwenzako kwa njia aina yote. Furahia wewe uwe umedhulumiwa, lakini usilale na wewe umemdhulumu mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? La ansuranna almadhluma walau ba'da hinin, nitamnusuru alodhulumiwa hata kama ni baada ya muda gani. Na akasema hatoingia peponi alostahiki kuingia peponi na yeye ana dhulma kwa alostahiki kuingia motoni mpaka amlipe dhulma yake. Yaani huyu ameshaandikiwa wa motoni. Mathalan sisi tunashaka Firauni wa motoni si wa motoni? Lakini kama wewe Mungu amekujalia mva peponi 100%, lakini umemdhulumu Firauni, Firauni hangii motoni na wewe hungii peponi mwanzo mpaka mlipe dhulma. Sasa itamsaidia nini? Itampunguzia? Kama alikuwa achomwe na volti 10 atachomwa kwa 9, moto itakuwa wewe kabisa. Mungu ametukua ni ahadi hiyo, anasema nitamnusuru mwenye kudhulumiwa hata walau kana kafira, hata kama ni kafiri haifai kumdhulumu, hata kama kafiri, dhulma haifai. Na ndio Mwenyezi Mungu kitu peke yake ametutaka sisi tukiepuke kwamba yeye amekiharamisha ni dhulma. Anena ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi mwenyewe nimeiharamisha dhulma nafsi yangu. Na ndio katika Qur'an akasema wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu hawadhulumu kabisa. Sasa ingine mtu anena mdhulumiwa nini, ule anadhulumiwa kidogo tu, Mungu kabisa. Unajua ile Kiswahili mtu akwambia hakuna kabisa, kila kivuta hiyo ndio hakuna hakuna.
Maji hayatoki kabisa, manake hayatoki hata tone tone, lakini nakwambia tu hayatoki, manake yaweza kuwa hayatoki kwa nguvu, si ndio? Lakini nakwambia hayatoki kabisa. Ukimwambia vipi baharini huko hakuna maji kabisa, manake hakuna kabisa maji hiyo. Sasa ndio Mwenyezi Mungu hadhulumu kabisa mpaka mwisho kabisa, hadhulumu. Hamdhulumu Muislamu na hamdhulumu asio Muislamu, hata asomwabudu Mungu hamdhulumu, hayui kudhulumu, ni haramu kwake yeye kudhulumu. Mali usidhulumu. Kitu cha tatu, vyeo, heshima ya mwenzako. Tahadhari kumvundia mwenzako heshima, na hili ndio jambo jepesi. Leo kuna watu hununuliwa haswa, toboa anene toboe, toboa. Huitoboa wewe, humtoboe yeye. Huitoboa wewe, humtoboe yeye. Kuna watu hununuliwa haswa, kazi yao wao ndio wakawavunjia wendani wao heshima. Tahadhari, tahadhari ndugu yangu. Mtume swalla sallam alisema riba ni milango 72. Sawa? Dhambi ndogo ni kama mtu kulala na mzazi wake, yani mzazi wa kiume, yani wewe ukalale na mamako. Hebu leo tuseme umemwona ule fulani, ule fulani aliovaa fulana rangi ya fulani, ule hulala na mamake, mtu atajihisi vipi? Tena uinuliwe mbele za watu na we huna hilo, ule mtu utamfanya vipi? Yani mtu akuita mbele za watu, jamaa, umemwona huyo hapa, huyu kazi yake hulala na mamake. Unajua maana kulala na mamake? Si maana hulala chumba alalacho mamake. Yani hulala na mamake kama mtu anavyolala na mke wake. Kama umefahamu haya, hukufahamu, ngoja ukioa utajua kulala na mke mvipi. Maana wengine pia hawajajua mtu kulala na mkewe hulala vipi. Tuatie sisi kama hujafahamu. Ukioa utakuja fahamu mtu hulala na mkewe vipi. Sasa mtu akwambie wewe hulala na mamako kama namna ulalavyo na mke wako, subhanallah. Hebu wewe mtu utamwona ni mbaya vipi? Huyu anaambia mimi nalala na mamangu. Lakini wewe dhambi uifanyayo kubwa kushinda kulala na mama, wafanya riba. Wenda chukua loni na loni yenyewe ina interest ndani yake. Hiyo ni mbaya kushinda kulala na mama. Mtume atuambia wa inna arba riba, hii riba ndogo ni hini. Haya riba kubwa asema wa inna arba riba, ama riba ile top one, irdhul muslim, ni kumvunjia heshima mwenzako. Yani anayestarehe. Sisi leo sema wazungu hao bwana hawana heshima bwana. Kuna watu lala na mama zao. Yule mzungu anayelala na mamake na wewe unayemtukana mwenzako, wewe kwa madhambi ni mbaya kushinda yule anayelala na mamake. Subhanallah, angalia ubaya wa kuvundiana heshima. Wa inna arba riba, riba mbaya sana, irdhul muslim, ni kumtukana, kumvunjia heshima muislamu mwenzako. Usijaribu kumtukana, awe nayo leo atane nao leo, wewe umjui yule. Nikikuelezea wewe utashika kichwa hapa. Nikikuelezea mambo yake yule haifai. Kama huwezi kusitiri usiaziri. Na mtu akikuelezea aibu ya mwenzako, aibu ya mwenzake, jalia sadaka yako nkustiri baki kwako. Sasa bwana fulani ananielezea habari nimenitia shaka, ati yeye atakwenda hela atakuhakikisha nini? Wewe hakikisha hadithi sahihi au si sahihi, lakini habari ya fulani ati fulani amfumaniwa kweli. Sasa ukiwa kweli ndo imekuwaje? Hebu wewe niambia, imekuwa kweli ni kweli, ndio imekuwaje? We faida utakao kuipata we ni faida gani? Yaani kuna watu wapenda kwenda kuhakikisha mambo haiwahusu bei wala hayana umuhimu katika jamii hata jambo moja. Ulizia bei mafuta kweli yamepanda, ulizia. Na Kenya hakuna aulizao, ukiambiwa kweli hilo. Kenya ukiambiwa mafuta yameshuka bei, ndo uliza uliza sana. Uliza mara 100, manake litakuwa ndo historical, manake hiyo ndio kitu kitakuwa kimewekwa katika tarehe. Kenya kushuka bei ya chakula au mafuta, siwi itatokea lini? Leo tulikuwa shamba rafiki yangu, hata maembe mavivu hayateremki tena mpaka uyateremshe wewe. Zamani maembe yalikuwa yakiiva huanguka, si ndio? Huteremka wenyewe. Siku hizi hata nazi, siku hizi mpaka uzifuatie juu, haziteremki tena.
Sura vitu penda kupanda panda juu. Subhanallah. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, usitukane. Alafu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaja akatahadharisha ada za kijahilia. Na hapa napenda nitanabahishe kitu. Kuna saa nyingine ukasikia watu kwambia, zama zangu za jahilia. Jahilia, unajua maana jahilia wewe? Usiseme zama zako za jahilia. Jahilia ni ule mtu alokuweko kabla ya Uislamu kuletwa. Yaani mathalan kina Sayyidina Al-Abbas, kina Sayyidina Hamza, wale wamezaliwa kabla Uislamu haujaja. Kwa hiyo wana mambo walifanya kabla ya Uislamu. Kisha ulipokuja Uislamu wakasilimu. Sasa wao wale ndio walikuwa wakisema, zama zangu za jahilia, yani kabla ya Uislamu nilikuwa kipiga shizi kweli. Sawa sawa. Si Uislamu haujaja? Kina Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kwenda kusilimu na yeye full shizi. Yeye mwenyewe full shizi. Tembo limemshika kweli. Ndipo atakayojua kwamba hata haya maina si ya Kiislamu. Sayyidina Umar alifanya nini? Sayyidina Umar alizaliwa Muislamu? Nyamwisi tarehe. Sayyidina Umar alizaliwa Muislamu? Alifanya nini? Alisilimu. Kwa hiyo Omar si jina. Omar si jina. Omar si jina la Kiislamu, la Kiarabu, lakini si la Kiislamu. Aliposilimu kwa Omar naye amekuwa Muislamu. Sayyidina Abubakar si uambiwa chuoni tukisoma awwalu man aslama min ar-rijali, mwanamume wa kwanza alosilimu nani? Abubakar. Sawa? Kwa hiyo Abubakar alisilimu hakusilimu? Wa minan nisa'i, na wa kwanza alosilimu mwanamke Khadija. Kwa hiyo Khadija si jina la Kiislamu, lilisilimu. Wa minas sibyani, watoto wadogo Ali. Sasa hiyo Ali si jina la Kiislamu, lilisilimu. Wa minal mawali Bilal. Naa. Wa minal mawali nani huyu? Na katika Zaid, watumwa ni Zaid alosilimu. Unaona? Wote hawa Zaid, yule Omar, Uthmani, Ali, Abubakar. Ambe mbona jina lako wewe si la Kiislamu Islamu? Mimi langu bwana la Kiislamu, la lako lipi? Nimwambia kula Abubakar. Alikwambia Abubakar la Kiislamu nyani? Lilisilimu hilo jina. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu kulikuwa kuna tabia wamezishika kuanzia kabla ya Uislamu. Nitakao hapa ifahamike, ukisikia jahilia ni kwamba nizama yeye amezaliwa Uislamu bado, Uislamu ukaja ukamkuta ashawahi kupambana na zama za kabla ya Uislamu, ile ndo zaitwa zama za nini? Za jahilia. Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuelezea tabia mbaya iliyokuwa kabla ya Uislamu. Tabia gani? Kuwekeana kiswasi. Walikuwa na tabia kuwekeana sana kiswasi, kama baadhi ya makabila haswa vijijini huwe sana, ngoja na sisi tutawaonesha. Wewe ukisikia balaa kwa wenye mifugo hakuna lingine, kisasi tu. Wenye mifugo imeingia shamba, wakamaliza wakala makulima na wenye shamba na wao wakawaingilia mifugo, basi kisasi. Hawa watangojea timing, wametulia mtu wetu na wao watangojea timing siku ya siku, kasikia na mmoja ameuawa, haya tayari kurudi tena vita. Haya Mtume aliyakuta akayakataza kitambo. Sasa kulikuwa wako watu ambao kwamba wametukua kisasi kwamba tutalipa, na ubaya au uzuri hoyo ambaye kwamba ametukuliwa kisasi wangojea wapate nafasi walipe. Sio kisasi kwamba we umeua tuje wajua hii kisasi hichi tuzungumziao hatumjui aloua ni nani. Hatumjui aloua ni nani. Sisi twajua tu kabila fulani limeua kabila fulani. Kwa hiyo na sisi tutazengea katika lile kabila. Miskini shekhe atoka zake kutoa hutuba Ijumaa, madamu kabila lile mmemshika naye mkamtinda. Ana makosa gani ule shekhe? Kwenye kabila lao waliwahi kuua mtu wetu. Umeona? Tuko hapa. Lakini la fulani huyu ajulikana ameua. Sharia itamtukulia nini? Kisasi kwamba yeye ameua. Je, huyu kuuawa makosa au ni sawa sawa? Muko jamanini? Kuna tofauti. Kabila kwenye kabila fulani liliua kabila fulani. Sasa na sisi tutafuta kwenye lile kabila yoyote tumuue. Ni haki? Mtu miskini hata hayajui kamwe, hayajui mwanzo wala mwisho. Haya ndio yalikifanyika.
Na haya yako mpaka leo katika baadhi ya makabila, wafugaji na wenye mashamba hawa wameua na hawa watatafuta yoyote, hata kama miskini yeye hata yeye atoka zake Ulaya hata hajui, akishikwa tu ameonekana na mwanya, ndio hawa kazi yao kufuga wanyama huyu, lakini huyu miskini hayaiwi kamwe, hata yaendelea hapa muini ataua. Sasa Mtume swalla sallam alikuwa akiyakataza haya. Kadhalika atalaubu bil ahkami, ukorofi hunu, watu wakiwa wakorofi huzengelea vipengele mpaka ndani ya sharia. Haina neno hiyo nawe, wakachezea sharia. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. Yani Mwenyezi Mungu amejalia kuna miezi mitakatifu, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, na mwezi mmoja ni wa Rajabu. Hii miezi minne mitakatifu. Wao wakasema mwaka hunu mfungo nne haumo, utakuwa mfungo tano. Angalia watu wakorofi nini? Mfungo nne wamepanga yao. Wajua hata waliokuwa si Waislamu walikitukuza ile miezi mitakatifu. Sema sasa hii miezi mitakatifu hakuna kunywa pombe, hakuna kufanya uzinzi, hakuna kufanya lolote. Lakini sasa wao mara hini wana sherehe wataka kufanya, watasema mara hini katika ile miezi mitakatifu mfungo nne haufai. Ehe, takao kufaa mfungo tano. Kwa hiyo mfungo nne haumo, uliomo ni mfungo tano. Umeona? Wanajipangia wao, sivyo ilivyopangwa na nani? Ni kama sisi Waislamu tuseme jamanini, Disemba Ramadhani, miezi hii miwili hakuna faida ya Disemba ndani ya Ramadhani, si ndio faida? Tutakwenda unaenda msikitini? Mwambie bwana, Disemba watu ndio kufanya nini? Kupata kwenda kufanya nini? Kutanua, utakwenda huku, utakufanya maharusi. Sasa Disemba. Kwa hiyo Ramadhani mara hii si itapambana na Disemba, Ramadhani tutaifanya hii, Ramadhani itaifanya mfungo kwanza, mfungo kwanza ndio tutaifanya nini? Ramadhani. Angalia jeuri. Kwa nini? Kwa maslahi yao. Sasa Mtume akataka kuyatanabahisha mambo kama haya. Kadhalika masala ya riba, watu walokopeshana kabla ya Uislamu mkopo wa riba. Khalas, Uislamu umekuja, haifai riba, kila mmoja alipe kile kile ulokopesha. Umechukua 10,000, lipa 10,000. Lakini angalia, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni kiongozi, hakusema mimi nakataza riba, asema ami yangu Abbas, ami yangu Abbas bin Abdul Muttalib. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam babake ni Abdullah bin Abdul Muttalib. Abdul Muttalib na Abbas ni baba mmoja hawa, mama tofauti. Na Hamza ni bin Abdul Muttalib, lakini Hamza na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni agent moja, hata wamenyonya pamoja. Abdul Muttalib ama Abbas ni mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini siku zote Abbas akiulizwa ya amma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wewe na mtume mkubwa nani? Asema mtume ni mkubwa kunishinda mimi, lakini mimi nimezaliwa mbele yake. Alikuwa aona aibu kusema mimi ni mkubwa wa nani? Wa mtume. Angalia adabu. Asema mtume ni mkubwa wangu, lakini mimi nimezaliwa mbele yake. Wewe mwenyewe utaelewa. Yani yeye ni mkubwa kunishinda mimi, lakini kwa kuzaliwa mimi nimezaliwa kabla yake yeye. Angalia heshima hii. Na angesema tu mimi ni mkubwa wake, kwa sababu ameulizwa mkubwa, maana yake ameulizwa, hakuulizwa mwenye cheo wala mwenye daraja wala pendekezo. Lakini mimi neno la kusema mimi ni mkubwa wa mtume hili kwangu haliwezekani. Mimi nimezaliwa mbele, lakini mtume ni mkubwa wangu mimi sallallahu alaihi wa sallam. Sasa huyo Abbas alikopesha kabla ya Uislamu, alikopesha kabla, na kukopesha kwenyewe alikopesha kwa mkopo wa aina gani? Wa riba. Mmekopesha 10,000 utanilipa 10,000 na jamani, hatujui kama hatujui mbora, manake ni alama kwamba hakuna afanya riba hapa. Mwenyezi Mungu atujalie. Yaani umemkopesha mtu 10,000 ukamwambia utanilipa 10,000 na shilingi moja. Ile shilingi moja tutaita nini? Riba. Sasa Abbas alikuwa amewahi kufanya mkopo hunu, Alipofanya mkopo huu Uislamu ulipokuja, Mtume swalla sallam asema hakuna riba, na riba ya kwanza naiondosha ni ya ami yangu Abbas, manake naanza kwetu. Tuko riba ya kwanza nitaiondosha ya nani? Ya ami yangu. Kwa hiyo we Abbasi, katukue kile kile ulokopesha, huna haki ya kutukua cha zaidi. Subhanallah. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ibn Rabia, huyu ni jamaa yake, aliuawa alipokuwa kijana, na aliuawa miskini, hana kosa, ni hayo kabila lao liliua kule, wao wakamuua huyu Rabia, mtoto mdogo wakamuua. Nini? Kwa sababu wa kabila lile ambao sisi twalitafuta. Lakini huyu Ibn Rabia ni kijana, ni jamaa yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikawa upande wa Mtume wana kiswasi, Mtume akanena visasi vyote na viondosha, na kiswasi cha kwanza na kiondosha ni cha mtoto wa khale yangu Ibn Rabia, hii naiondosha. Kwa hiyo damu hii nishaifuta, hakuna tena mambo ya kiswasi, ishini kama zamani, ni ndugu, nishaondosha. Angalia leader, kabla yeye hajaamrisha watu, mwanzo hakikisha kwenu kuko sawa. Nikisema tunataka usawa wa kijinsia, hakikisha kwamba makabila yalokuwa kwenu wewe umeyasambaratisha kama ulivyosambaratisha wengine. Makabila yasokuwa ya kwenu umeyapa nafasi kama ulivyowapa ya kwenu. Lakini sio useme tu hey, lazima muweke usawa. Usawa wewe ukiangalia wewe kila ulomtaua katika wewe. Angalia Bwana Mtume swalla sallam, mimi nakataza jambo na hili jambo lilikuweko kwetu naliondosha, kwisha, hakuna tena ile riba nimeifuta, kisasi nimekifuta. Kwa hiyo wengine watakufuata hawakufuata, lakini waambie kila kaunti yataka itunge usawa. We mbona kwenu hakuna kutunga usawa, nyinyi tu? Hayatokuwa. Wallahi, hii ni khutba ni ndefu na ina zifungu kadhaa ambazo kwamba bado zahitajika zielezewe, lakini tukimalizie kifungu kimoja ambacho kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mmoja katika alokigusa ni kifungu cha namna gani tukae na wanawake, namna gani ametaka tukae na wanawake. Wanawake kuanzia zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya wanaume wakitukulia advantage, wakiwanyanyasa sana, na haswa wanawake wanaokaa vijijini hunyanyaswa sana, kila kazi za dharubu hupewa wao. Sijasema kwenu, sijui wanawake wa hapo, manake mimi nimeanza kuja sijaona mwanamke, sijamuona, sijui hapo ufanyishwa kazi au nyinyi ufanyishwa kazi. Manake kuna wengine jamani, wanaume wengine na sisi ufanyishwa kazi na wanawake. Ukamwona mtu hufanya kazi ya nde na akiingia nyumbani hungojewa apige deki. Miskini afanya nini sasa? Ukaliona mume akitoka nje amependeza, kumuuliza vipi? Nana yeye niangalia, kumbe ni yeye alozifua zile nguo, alozipiga pasi ni yeye, hata kuzifukiza ni yeye, na za mkewe pia amempigia. Lakini usema nana huko anani mimi bwana, wewe ukitaka kuoa kaoe mji fulani baba. Kwa moyoni kwambia wala usiende, mimi nateswa kweli. Lakini mara nyingi wanawake hunyanyaswa. Tukuta mwanamke na mimba ameangatishwa kuni, tukuta mwanamke na mimba ameangatishwa maji. Jamanini, Waswahili wana msemo mtamu kwambia mwanamke habebeshwi ila mimba tu basi. Mwanamke kazi yake ni kubeba nini? Mimba. Ndio kitu ambacho sisi hatukiwezi, lakini kingine chochote beba wewe. Wallahi kuna watu amekuja na gari nyumbani, atamuita mkewe, ndo toe hivi vitu. Ha! Hana adabu sana, hana adabu sana. Lakini hawa wanawake nao ndio watuendekezao.
Wewe umetoka nazo huko hapa, pandisha wewe huko. Amwite mke wake, mke wangu ndo kuna vitu pale garini, hebu nitolee uniletee. Ah, mimi ndo krini. Sasa Mtume swalla sallam aliyatahadharisha mambo kama haya, haifai, ni makosa. Na msiseme mmeridhiana, hakuna doridhiana. Tumewalazimisha mpaka wameona kwamba jukumu lao hili la kubeba beba. Mwanamke avunde kuni, mwanamke jamanini, na mimi nimesumbuka. Sasa wewe, hebu wewe mwili wako unataka uketi ulainike borohoa. Wewe mwili wako kila ukifanya kazi unazidi kuwa nini? Utakuja kuonekana mikono yenda vingine vingine. Kisha mwanamume kila likitumika ndo linakuwa zaidi jidume. Awe mwanamke, ule mwanamke atakaa keti, wewe mwanamke umfundishe makuni, kisha viungo vitapindana vile, kisha mkikaa mtoto akishika hajui huu mwili wa baba huu mwili wa mama, miili yote migumu. Mwenyezi Mungu hakumuumba mwili laini ila kwamba amemjua hasilihi kazi, ana kazi yake basi maalumu Mungu amemwekea hiyo hodari, na kila akiwa hatumiki kwa kazi nyingine huzidi kuwa hodari. Usisikie ile mijana ike unao henda mbio ikaruka ikaruka huwa mivivu, lakini yule mwanamke aketio ya kazi yake ni kumtumikia mume tu basi, sio kumtumikia mume kwa kuangata hayo mai kwa ni hayo, labda akupikie chakula, akuwekee chakula, ahlan wa sahlan mingine. Lakini mwanamke akutilie mpaka mai choni. Jamani, kuna watu wengine huwatesa wanawake, haifai, ni madhambi. Sasa Mtume swalla sallam atuambia fa innahunna awanun lakum, Mwenyezi Mungu amewajalia ni wasaidizi wa kuwasaidia. Kuna mambo hatuwezi kuyafanya bila ya wake, lakini sio kazi kutusaidia, si umenielewa? Ni msaada wa mambo mengine hatuwezi ila kupitia kwa wanawake, ndio kawa ni msaada wetu. Lakini mwanamke hakuweka akusaidie kupasua kuni, akusaidie sijui kupanda minazi, akusaidie Hii ni too much, haifai. Sasa Mtume swalla sallam akatwambia istausu bin nisai khaira, hawa wanawake wausieni khairi, kaeni nao kwa vizuri. Naangalia Mtume swalla sallam asemaje? Khairukum khairukum li ahlihi. Mkitaka kujijua mbora katika nyinyi ni upi, usiangalie una marafiki wangapi nje, angalia kwa mke wako wewe, una relationship yako na nyumba yako ni kiasi gani. Ukijiona wewe una relationship nzuri ndani ya nyumba, basi wewe ndiye bora. Ukiona nyumbani ukiingia hushikiwa pua, maanake kuna watu ni aina mbili. Kuna watu wakiingia nyumbani huanza msiba, na wakitoka Idi huanza tena. Akiaga leo nenda Mombasa, utarudi saa ngapi baba? Au mume aulizwa, mume wangu utarudi saa ngapi? Naweza kurudi jioni, lakini pengine naweza kulala. Haya, fanya bidii iwezekane, ukiwa utawezekana urudi. Kitoka Mungu ajalie asije leo wala kesho wala kesho kutwa. Idi huanza wewe ukitoka. Na ukitaka kujijua leo, ukienda kutoka Juma hapa, muulize mke wako, wewe wajivunia kuwa na mimi au wavumilia kuwa na mimi? Usikie na fungua macho, siogope kujibiwa. Mwambie nijibu kweli. Je, wajivunia kuwa na mimi au wavumilia? Wengi wake zao huwavumilia tu basi, hawana budi. Na ukimsikia mke ujue ni hilo la pili. Waarabu kwambia mangala sami, mtu akikwambia amesikia lakini hakulipenda. Muuliza, mke wangu nitakuuliza suala, wewe wajivunia kuwa na mimi au wajivunia? Amelisikia lakini jawabu ajua mimi nikikupa hutoliweza. Jamani, tukae vizuri na wake zetu, tuwaheshimu wake zetu, na tahadhari kumtukana mke wako mbele ya watoto wako. Tahadhari, tahadhari, hata akafanya kosa gani, wewe na mke wako yanayokuhusu ni wewe na mke wako. Tahadhari mbele za watu, usimvunjie heshima mke wako, hata amekuudhi vipi, mwite kando. Kama yale mazuri mwayafanya wewe na yeye, na mabaya pia kayafanya ni wewe na yeye. Mtukane, lakini ukiwa wewe na yeye, na haina haja kutukanana.
Umeona akufaa haya, umeona hakufai, fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Kuachana kwa wema si maana musipigane makonde, maana musitukanane, musitoleane aibu. Ni afadhali sengine mpigane makonde, tuangalie atakaye kushindwa tutampa kikombe. Lakini kuna watu wanapigana matukano. Afadhali wale waliopigana wamepigana mpaka wajua waweza kuona mume na mke wamepigana, lakini hakuna mpaka sasa hata wewe mume na mke hawajui sababu ya wao kupigana ilikuwa nini. Basi tu shetani ameingia, wewe mwenyewe pa kibao, mke naye amerudisha. Kuna wengine baba hawakopeshwi, ukimpiga kimoja kupiga viwili kwa mpigo ukauliza, mimi kupiga kimoja tu, shauri yako. Ukaona kimekuingia cha huku na cha huku, hapo kwa hapo baba. Lakini hala, afadhali hawa kuliko mume amekaa huku pumbavu, pumbavu mwenyewe, huna maana, huna maana mwenyewe, la haula wala quwwata. Ewe mwanamume kisha utukana na mwanamke, basi kavae leso kama yeye. Kwa hiyo jamanini, wanawake tumewekewa ni awan, ni msaada. Na Mtume swalla sallam akatuhusia, anis Allah Allah, as-sala as-sala wa ma malakat aymanu, swala na wanawake, na wahusia wanawake, na wahusia wanawake, na wahusia wanawake, tuishi nao vizuri. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushie kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.